Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel ya The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, Israel inapofikiria ya kwamba Mahuthi wamelemewa kwa kichapo walivyopigwa na Israeli, wanajidanganya. Wahuthi kila kukicha wanazindua mbinu mpya ya kumpiga ama ya kuichapa ama ya kuvuruga na kuzua zogo na kuiharibu nchi ya Israeli. Tukumbuke wiki mbili iliyopita Israeli ilitekeleza mashambulizi makali sana, ni kubwa ajabu, ambayo kwamba ilisababisha vifo ya baraza nzima la mawaziri ya Mahuthi kule Yemen. Waziri mkuu wa Mahuthi ama Yemen na mawaziri kadhaa na viongozi kadhaa waliuawa katika mashambulizi iliyotekelezwa na Israeli. Mahuthi wakasema, wakaapa watalipiza kisasi. Tangu hiyo siku, kila siku kila siku kuna mashambulizi ya kulipiza kisasi. Siwezi kawaletea ile kueleza nyingi zaidi, lakini kuna moja ambayo kwamba imeshtua Israel, ambayo kwamba ilitekelezwa jana, mashambulizi kupitia ndege isiyokuwa ya rubani ya drone katika uwanja wa ndege wa Ramon. Hiyo mashambulizi ya uwanja wa ndege ilitekelezwa siku ya Jumapili, ambapo ndege zisizokuwa ya rubani ilirushwa kutoka kule kwa Mahuthi Yemen mpaka Israeli na ikapiga uwanja wa ndege wa Ramon. Uwanja wa ndege wa Ramon ni uwanja ya pili ambayo kwamba uwanja wa pili baada ya ile uwanja mkubwa ambao kwamba iko Israeli. Uwanja huu wa ndege imejengwa katika eneo ambao ilinyakuliwa kutoka kwa Palestina, yani occupied Palestinian land. Hiyo ndege isiyokuwa rubani yani drone ilichapa uwanja huo direct, moja kwa moja, kitu ambayo kwamba imewashtua. Manake wajua ndege zisizokuwa na rubani haiendi na kwa kasi, inaenda polepole. Imetoka huko inaitwaje kule Yemen, na imesafiri moja kwa moja na ikatandika uwanja wa ndege. Ni ujuzi gani ambao kwamba Mahuthi wanayo kujua kwamba hili linaenda moja kwa moja, kuna inaenda mahali ambapo kwamba imekusudiwa?
Kitu ambayo kwamba imesababisha serikali ya Israeli kusitisha usafiri wa ndege kwa masaa 2 kwa uwanja huo, zaidi ya masaa 2. Kama unajua Houthi walikuwa wakitumia hapo mbeleni ballistic missile, zile makombora nini zinakwenda, lakini wametumia kiji naitwaje hii drone na si nyingi, ka drone moja imekwenda ikachapa kule ikasababisha uharibifu mkubwa. Tunavyoongea saizi pia kumbuka, Mahuthi walipiga meli ambayo kwamba ilikuwa iko katika eneo ya Saudi Arabia, meli ya Israel ambayo ilikuwa katika bahari katika eneo ya Saudi, karibu na Saudi Arabia. Lakini kwa bahati hiyo meli haikuharibika ama haikuharibika sana. Kumbuka Mahuthi vile vile wameosha hapo mbeleni miezi kadhaa, wamezamisha meli mbili kubwa ya Israeli, bonge la meli zile. Mahuthi wamehapa, wataendelea kulipiza kisasi hadi pale Israeli atawacha kuwanyanyasa wa Palestina. Hii ndio kauli ya Mahuthi. Mpenzi subscriber, Mahuthi, hiyo serikali ya Yemen ama hiyo nchi ya Yemen ni nchi masikini ajabu ajabu, nchi hohehahe, lakini hiyo nchi imekuwa ikishambulia Israeli. Ni kitu ambacho kwamba inashangaza ulimwengu. Nchi ambayo kwamba hawana lolote, hawana chochote, lakini wanaendelea kwa mfululizo. Wamefanya hiyo bahari ya Sham haipitiki. Wamefanya sehemu yani port ya Israeli isifanye kazi kwa sababu meli hazikuji kule. Mpenzi subscriber, nitaendelea kuelezea habari kemkem pindi itakapopata kuhusiana na habari kama hiyo. Kaa hapa, mimi ni The One Man Army TV.